Jumatano ya Januari 3 mwaka 2018, siku tatu tu tangu kuanza kwa mwaka huu mpya wa 2018, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT anayemaliza muda wake Profesa Benno Ndulu, aliyekuja kumshukuru na kumuaga rais baada ya kuitumikia nafasi ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania kwa takribani miaka 10 akiwa ameambatana na gavana mteule wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga. Mara baada ya mazungumzo ya faragha na Rais John Pombe Magufuli, gavana anayemaliza muda wake Profesa Benno Ndulu akaelezea kile kilichomfanya kufika Ikulu ya Dar es Salaam kuonana na rais.
Mimi nimepata fursa leo ya kuja kumuaga Mheshimiwa Rais na kumshukuru sana kwa imani aliyokuwa nayo kwangu. Nimetumikia kipindi hiki chote cha miaka 10. Nchi tulipoifikisha ni pazuri. Mimi vigezo vyangu ni vichache tu. Kimoja ni hicho kuwa tumeendelea kukua kiuchumi vizuri. Kwa wastani miaka 10 mimi niliyokuwepo, wastani karibu ya asilimia 7. Kwa upande wa akiba ya fedha za kigeni, mimi nimeingia nimeikuta iko bilioni 1.8. Hivi leo tunavyozungumza imefika karibu bilioni 6. Na ni kiwango kikubwa ambalo kwa uhakika inafanya taifa liwe kwenye hali nzuri ya kukopesheka, kuaminika, na usipokuwa na akiba hakuna anayekuamini.
Aidha, Profesa Benno Ndulu akaitumia fursa hiyo kuelezea namna anavyoiacha hali ya uchumi wa nchi baada ya kuiongoza Benki Kuu ya Tanzania kwa takribani miaka 10.
Hali ya utulivu wa uchumi kwa inflation sasa hivi tunaondoka iko chini ya asilimia 5, ambayo ni kitu kikubwa, na serikali iko kwenye hali nzuri. Mimi naona kila siku sisi ndio benki ya serikali, ina fedha ya kutosha, ni kujipanga tu pale inapotaka kutumia, lakini ishu sio kuwa hela hakuna. Hiyo na uhakika kwa kuwa kile chungu na kichungulia mimi kila siku. Kwa hiyo nadhani kwa miradi mikubwa hiyo ikianza kufunguka, fedha za kulipia hazina shida. Hilo nalo naondoka nikiwa na furaha kwa jambo hilo.
Profesa Benno Ndulu, gavana anayemaliza muda wake, hakusita kuelezea mtazamo wake katika kipindi cha miaka miwili aliyofanya kazi na Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kweli mambo aliyoyafanya katika kipindi hiki kifupi cha kubadilisha mazingira, mtazamo na kufanya hali yetu ya kiuchumi iwe inaendana na maadili yaliyo mazuri. Huko ndio peke yake tutaka kukua himilivu kwa siku za baadaye, na ni kitu kikubwa. Na safari yoyote ya mabadiliko lazima wapo waliofurahi, wapo wasiofurahi, lakini nia ya mwisho ni kuhakikisha kuwa nchi hii imekaa vizuri na kila mtu ananufaika na maendeleo ya nchi hii.
Akihitimisha mazungumzo yake, Profesa Benno Ndulu akazungumzia pia hali ya uwepo wa upotoshwaji wa takwimu kuhusu uchumi wa nchi na kufafanua zaidi namna viwango vya takwimu hizo zinavyochakatwa kabla ya kutolewa kwa wananchi.
Kwa ukweli sisi kiutaalamu, Benki Kuu, Ofisi ya Takwimu, ujuzi tunao. Hakuna shaka ya kusema hatujui tunachokifanya kwa upande wa takwimu. Zile zinapotoka, zinatoka sio tu zimehakikiwa na sisi, zimehakikiwa pia na vyombo vyote vya kimataifa.
World Bank, IMF wameshiriki katika kuimarisha ofisi ya takwimu. Mifumo yote imepitia pia upande wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mimi nina uhakika ya kuwa huu upoteshaji unapotokea basi labda ni mambo ya siasa, lakini si kiutaalamu. Kiutaalamu tuna uhakika na tunachokisema.
Aidha, Gavana mteule Profesa Florens Luoga kwanza akaelezea kumshukuru Rais Dr. Magufuli kwa imani yake kwake na kuamua kumpatia majukumu hayo.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa kwangu na kunipa dhamana hii ya kuongoza Benki Kuu ya Tanzania, na kama alivyosema Gavana Profesa Ndulu ambaye muda wake unaisha, Benki Kuu imekuwa ni chombo imara sana kwa wakati huu ambacho kimeweza kuhimili vizuri uchumi wa nchi. Kama alivyosema kwa sasa hivi reserves za nchi ziko vizuri sana na kumekuwa na stability kwa muda mrefu sana ya pesa na control ya inflation. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu viangaliwe, na Watanzania wanatarajia kuona kuwa Benki Kuu inaendelea kuwa chombo imara katika kuhimili uchumi wa nchi hii, na hili ndio jukumu ambalo mimi napaswa kulisimamia na kuhakikisha kuwa Benki Kuu kama moja ya vyombo vya serikali inafanya kazi yake kwa weledi na katika kuhakikisha kuwa malengo yote ya serikali ya kuhakikisha kuwa uchumi wa nchi hii unakuwa kulingana na matarajio ya wananchi na serikali vinafanyika.
Profesa Luoga pia hakusita kuelezea matarajio ya rais kwake na namna alivyojipanga kuyatekeleza majukumu hayo na hivyo kuwahudumia Watanzania na nchi kwa ujumla.
Matarajio ya Mheshimiwa Rais yamekuwa ni matarajio ya kuhakikisha kuwa Tanzania inapata maendeleo ambayo yanatokana na uwezo ilionao. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais anataka kuona kuwa rasilimali za nchi hii zinatumika kwa ajili ya nchi hii, na mara nyingi amekuwa akielekeza. Kwa mfano, hatuwezi tukawa na madini bila sisi kama nchi kuwa na reserves za madini. Hatuwezi tukawa na pesa inayotumika hapa ambayo inaathiri uwezo wa fedha yetu, dollarization. Amekuwa akizungumzia kuhusu nchi kuwa na mfumo wa kibenki ambao unaweza ukasupport uchumi wa nchi hii na effort nyingine za serikali. Sasa hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo ni muhimu vitekelezwe na ni muhimu viweze kuhakikisha kuwa vinakuwa ni kama nguzo ya utekelezaji wa mipango ya serikali. Kwa mfano, gavana anayepita alivyozungumzia kuhusu reserves. Serikali lazima iwe na reserve, kuwe na reserves za kutosha kuweza kuhakikisha kuwa mipango ya serikali inakamilika. Serikali ina miradi mingi sana sasa hivi ambayo ni muhimu. Kuna Stiegler's Gorge, kuna Standard Gauge, kuna kiwanda cha ndege kinajengwa pale, kuna ndege zinanunuliwa. Serikali lazima iweze kuwa na uhakika kuwa chombo kama Benki Kuu kinakuwa ni muhimili muhimu sana wa kuhakikisha kuwa hizo reserves zinakuwepo. Kwa hiyo Benki Kuu inafanya kazi kwa kuangalia na kutekeleza sera za serikali, na hicho ndicho kinapaswa kuwa ahadi kama gavana kuwa nitasimamia hilo.
Akihitimisha mazungumzo yake, Gavana mteule Profesa Florens Luoga Naye hakusita kulizungumzia suala la takwimu.
Takwimu ni kitu ambacho kiko sensitive, kwa sababu unapotoa takwimu zisizo sahihi zinaweza zikaleta athari kwa namna nyingi tu, hata kwa mwelekeo wa uchumi wa nchi kunaweza kukawa na hizo athari, na ndio maana ni muhimu sana katika nchi kuwe na vyombo ambavyo vinatambulika kisheria na ndivyo vitakavyotoa takwimu za nchi ambazo zinaweza zikatumika katika shughuli za aina yote ile, kwa sababu takwimu unayoitoa hapa ndio hiyo itakayotumika Marekani, itakayotumika na vyombo vingine kimataifa. Kwa hiyo unapoleta takwimu za kupotosha, wakati mwingine unaleta athari hata katika ushirikiano wa kiuchumi na nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali. Na ndio maana kuna sheria. Sheria imetungwa ambayo inaelekeza kuwa takwimu official zitatolewa na nani, na hivyo vyombo vipo. Kwa hiyo inapotokea kuwa takwimu zisizo sahihi zinatolewa, BOT kama moja ya vyombo ambavyo vina hizo takwimu inakuwa na jukumu la kusahihisha, lakini vyombo vingine ambavyo vina mamlaka vinakuwa na jukumu la kuchukua hatua kuhakikisha kuwa utoaji wa takwimu usio sahihi ambao kisheria ni makosa, hatua zinachukuliwa ili kuhakikisha kuwa takwimu zinazotoka ni sahihi na kunakuwa na udhibiti wa utoaji takwimu zisizo sahihi.
Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa uchache, mbali na kumshukuru Profesa Benno Ndulu anayeondoka na kumkaribisha Gavana Mteule Profesa Florens Luoga katika changamoto ya ujenzi wa taifa, pia akaelezea hali ya uchumi na miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali yake.
Kwanza kwa gavana anayeondoka, anaondoka kwenye ofisi hiyo, lakini bado ataendelea kuwa Tanzania na tutaendelea kumtumia. Mimi napenda kumpongeza sana kwamba katika kipindi chake chote viwili ambavyo vilipangwa kwa mujibu wa sheria amevimaliza salama. Lakini ni gavana aliyefanya kazi yake kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Alipokuwa akiingia, uchumi wetu ulikuwa unakuwa nafikiri kwa asilimia 5 hivi, approximately 5 point something. Ameondoka ukiwa kwenye average ya asilimia 7 na sasa hivi yuko kwenye 6.8. Kwa hiyo ameweza kusimamia uchumi wa nchi vizuri. Na mtu kama gavana ni mtu muhimu sana katika uchumi wa nchi yoyote. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, amefanya kazi yake vizuri, ni msomi mzuri, ni mwaminifu, mwadilifu, sio mla rushwa. Amefanya kazi yake kwa kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo mimi namtakia mafanikio mema mahali alipo. Na bahati nzuri hata ninapozungumza hivi watu wa World Bank walishaniandikia barua wakimuomba kwa kazi fulani, na mimi nimeshaweka sahihi, nimeshamruhusu. Lakini pia ameombwa kwenye komiti moja ya
Global Commission ya Technology na Inclusive Development.
ndio, yes, ambayo nayo tumekubali aendelee kufanya kwa sababu ni lazima atumike, na atakavyokuwa anatumika kule atakuwa anatumika pia kwa niaba ya nchi yetu, na hii ni sifa kubwa. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, na bahati nzuri yale ambayo nimekuwa nikimueleza, mwelekeo wangu na maono yangu amekuwa akiyatekeleza sana. Wakati ninaingia madarakani miaka miwili iliyopita, serikali ilikuwa inakopa kwa BOT kwa asilimia 16. Tangu tumeingia hatujakopa hata senti 5 BOT. Lakini nimemwambia pia ishuke kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 1. Mpaka tunapozungumza sasa hivi ameshafikisha asilimia 3 kutoka kwenye asilimia 16. Ile ni safi, ni tiki. Nilimwambia ashughulikie masuala ya bureau de change, azifanizie uhakiki vizuri, kwa sababu ile nayo imekuwa ni sehemu mojawapo ya utoroshaji wa fedha na kufanya miamala ambayo mingine si mizuri.
Amesimamia, palikuwa na bureau de change zaidi ya 297. Sasa hivi zilivyopitishwa na nini, anafahamu data atatoa mwenyewe, lakini ni karibu nusu yake ndio zimefanikiwa, na hii inasaidia. Nilimwambia ashughulikie masuala ya benki ambazo zimeshindwa kufanya biashara, kwa sababu benki ni kama kufanya biashara zingine. Tuna mabenki mangapi sasa hivi? 80 na kitu au
Tuna benki ya 57.
tuna benki 57. Tulikuwa na benki 53, sasa 57. Katika mabenki hayo mengine yapo ambayo yalikuwa hayafanyi kazi vizuri. Nilimweleza ashughulikie. Nafikiri hatua ameanza kuzishughulikia kufikia mahali pazuri ambapo mtapata ripoti. Uchumi wa nchi uko mzuri. Amewaeleza yeye mwenyewe kwamba wakati anaingia serikali ilikuwa na fedha bilioni 1.8, zilikuwa hazijazidi hapo. Leo anaondoka tukiwa na fedha ambazo ziko pale za foreign dola bilioni 6. Haijawahi kutokea tangu tupate uhuru kuwa na amount ya fedha za namna hiyo ambazo zinaweza zikatumika kwa karibu miezi 6 bila kuhitaji hela zozote. Kwa hiyo amefanya kazi yake nzuri. Kwa gavana mpya mimi namkaribisha katika challenge hizi, ni jukumu kubwa, lakini namshukuru alikubali. Angeweza akakataa, lakini alikubali kwa moyo mzuri na ameshaanza kupata uzoefu, akasimamia haya mazuri ambayo yamejengwa na mwenzake, akavumbue na mengine mengi ili uchumi wa nchi uendelee kujengeka, kwa sababu tuna miradi mingi. Tunataka fedha nyingi tunazozipata ziende kwenye miradi ili baadaye miradi ile iweze kuchangia kwenye pato la taifa. Tunapojenga Stiegler's Gorge ambayo kosti yake ni zaidi ya trilioni 3, trilioni ngapi, na tuna uhakika kwamba kwa baadaye patakuwa na product ya umeme pale zaidi ya megawatts 2100. Zile zitaingia kwenye grid ya taifa. Kwa hiyo kwenye nchi inayojenga uchumi wa viwanda, umeme lazima uwepo, badala ya kuwa na huu tu umeme wa megawatts 1460 ambao ulikuwa hautoshi. Tunapojenga reli standard gauge mpaka sasa hivi kilomita 726 tunatumia trilioni 7.6 fedha zetu. Hiki si kitu kidogo, si nchi nyingi zinazoweza kujenga reli kwa kutumia fedha zake. Na ndio maana tangu enzi za Wajerumani mwaka 1905 hapajajengwa reli nyingine katika nchi hii. Lakini tumeweza hilo kwa sababu ya usimamizi mzuri wa wachumi wetu na magavana hawa ambao wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi ninaamini chini ya usimamizi mzuri wa wao wote, na mimi nilimchagua, ninamwamini kwa sababu nimemtoa kule chuo kikuu, ni profesa mzuri, mwanasheria, amesoma mambo ya taxation, na swala la tax ndio tunalihitaji. Nina uhakika atafanya kazi vizuri, ni mwaminifu, anaipenda Tanzania, anaipenda nchi yake. Nina uhakika kwamba Benki Kuu kitaendelea kuwa chombo kizuri kama ambavyo Profesa Ndulu amekiacha. Mimi ninaamini kwamba uchumi wa nchi hii utaendelea kwenda mbele na Watanzania wasiwe na wasiwasi. Na kwa sababu sasa hivi uchumi unaenda vizuri sana, na bahati nzuri tuna pesa nyingi tunazo. Nimepanga kwa mfano, leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 3. Angalau kuanzia mwezi ujao, kwa yale madeni ya ndani, wapo watu waliokuwa wanadai, wapo masupplier wamesupply vyakula kwenye mavyuo, kwenye mashule, wapo makontrakta wamefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, wako wafanyakazi ambao wana madeni yao kama walimu na kadhalika. Yale madeni yote yatakayokuwa yamehakikiwa, ili mradi yasiwe madeni hewa, mwezi unaokuja nitatoa bilioni 200 ili zitawanywe kule, ziende zikalipe haya madeni ya wananchi. Bilioni 200. Ningeweza kutoa hata kesho, hata kesho kutwa, lakini nimeona tuhakiki kwanza haya madeni. Ile process ya kuhakiki yote ikishamalizika, Wakimaliza mapema hili swala la kuhakiki mapema, ninaruhusu, nafikiri utakuwepo wewe, utoe hizo bilioni 200 ziende kwa wananchi, na nina uhakika zile zitawasaidia wananchi ambao walikuwa waaminifu, waliokuwa masupplier kule, zitahakikisha watu wenye madeni ambayo ni ya ukweli, sio madeni ya forgery, kupata input ya fedha ambazo zitawasaidia kufanya biashara, kwa sababu bilioni 200 si kitu kidogo kuzitoa kwa mpigo. Lakini ulisimamie hilo ili uhakikishe mtashirikiana na Wizara ya Fedha ili kusudi kwa wale wanaoidai serikali, na najua inawezekana hata zisiishe zote, lakini tutaangalia wale wote walio na madeni yao wanadai serikali, wa supply vyakula kwenye mavyuo, walifanya nini, walifanya kazi yao, lakini wale wa ndani, sio wa nje. Kama ni kandarasi, kandarasi wa ndani. Kama ni supplier, supplier wa ndani. Kama ni mfanyakazi, mfanyakazi wa ndani. Na hii nafikiri gavana mtakubaliana mimi kwamba ni njia mojawapo ya kuboost uchumi, kwa sababu bilioni 200 hizi zitasambaa kwa wananchi, na nafikiri hilo mtalisimamia vizuri. Otherwise endeleeni kusimamia hilo swala la dollarization. Nimeshukuru kwamba umeshaanza kulishughulikia kwa kushirikiana gavana. Swala la kuwa na reserve yetu, tuna dhahabu, hakuna ubaya wa kuwa na reserve yetu. Tunataka nchi iende vizuri, na mimi nawahakikishia nchi itakwenda na itakwenda vizuri kuliko hata wanavyofikiria. Nani alitegemea tutanunua ndege zetu kwa hela yetu? Nani alitegemea tutajenga reli kwa hela yetu? Nani alitegemea mradi kama Stiegler's Gorge ambao umekaa kwa miaka mingi hauna hela, leo unajengwa kwa hela zetu? Mengi yatafanyika, na mimi niwahakikishie Watanzania tumeanza, tutaendelea hivyo hivyo kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa nchi yenye maendeleo ya kweli. Kwa hiyo Mungu atusaidie tu, na Mungu ibariki Tanzania, na Mungu awabariki magavana hawa ambao wamefanya kazi nzuri.
Asante.
Hongereni sana. Thank you baba. Mungu akujalie sana. Magavana oye. Haya baba. Asante sana.
Mtazamaji, kwa uchache hayo ndiyo ambayo yamezungumzwa wakati Rais Dr. John Pombe Magufuli alipokutana na kufanya mazungumzo na gavana anayemaliza muda wake Profesa Benno Ndulu pamoja na gavana mteule wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga walipokutana Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote waliohusika katika kipindi hiki maalum, mimi ni Emmanuel Buhohela. Hadi wakati mwingine, na kutakia wewe mtazamaji ufanisi mwema katika ujenzi wa taifa. Kwa heri kwa sasa.